Anasema neno langu sikulituma bure, halitanirudia bure, ni lazima litatimia. Haleluya. Akisema ya kwamba utazaa, unaenda kuzaa. Ni wengi tuliwatamkia na wamezaa. Na usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, kuna dada moja nilikuwa nikimwombea, amezaa mtoto wa kike. Amezaa mtoto wa kike. Wachawi walishasema hawezi kuzaa, anaenda kufa mtoto wake. Wakavutana wakavutana, lakini Mungu wetu ni Mungu mwaminifu ambaye akisema ameshasema. Nasema na wewe kuna muujiza wako ambao Yesu ameuandaa. Hey! Sema amina. Hapana, amina yako ni kama vile ina hofu vile, ni kama vile inashikiliwa vile. Sijui kwa nini hujisikii kama mimi ninavyojisikia hapa. Mimi ninajisikia nikiwa ni mtu mwenye imani kubwa hapa kwa ajili ya nguvu za huyu Mungu tunayemhubiri hapa. Haijalishi ya kwamba walinyonya damu yako tangu ukiwa mtoto mdogo, lakini ninakutamkia kwenye ibada hii, hiyo damu, roho ya damu kupungua kwenye mwili wako, naistopisha kwa jina la Yesu, naistopisha kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, kwa mafuta niliyowekewa, nimetumwa nikutangazia uhuru wako ibada ya leo. Sema amina. Nasema uhuru juu ya nguvu za uoga, uhuru juu ya roho ya uoga, uhuru juu ya roho ya hofu. Kuanzia leo hakuna kuogopa giza. Kuanzia leo hakuna kuogopa ndoa. Watu wengine wameshafika umri wa kuolewa, lakini kijana akimweleza habari za kuoa, binti ndio kwanza anakimbia. Mimi kwani naogopa bwana. Mimi naweza kukaa kweli na mwanaume? Nikisoma kwenye mitandao, ndoa siku hizi hazieleweki. Ile ni roho ya uchawi imetumwa ili kukuharibia maisha yako, ili kukuweka kwenye fear. Nakwambia ndani ya ndoa watu wanafaidi. Nisikilize mimi. Acha kusikiliza wachawi. Acha kusikiliza shetani. Haleluya, sema amina. Mwingine anakuambia mimi bwana nitatafuta tu mtu nizae naye. Wewe uzae naye nani? Hamna wa kukuzalisha, olewa. Wako hapa wengine ni watumishi. Anaogopa ndoa lakini anasema kwani mbona tumbo langu sipati mtoto? Utapataje mtoto na hujaolewa? Ina maana umetoka kujaribu wapi? Haleluya, sema amina. Mtu anajisahau mwenyewe, analeta kesi. Analeta kesi, kwani kwetu unajua tuna laana ya kutokuzaa. Sasa laana ya kutokuzaa wewe umejuaje na hujaolewa? Si uolewe kwanza tukuombee utazaa. Sema amina. Mimi naogopa mambo ya ndoa siku hizi, ndoa ya vijana hawaeleweki. Hawaeleweki, si umetupiwa roho ya woga, hiyo roho tunaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Naikamata kwa mikono miwili, naiweka chini, naikanyaga. Yes. Ndio ikanyage tusikanyage. Hapa leo nitahubiri mpaka ukimbia kwenye ibada hii. Kuna watu watakimbia hapa kabla ibada haijaisha. Sema amina tena. Sema amina ya kutosha. Hauwezi ukawa na roho ya uoga unashindwa kuanzisha biashara kwa sababu unaangalia historia za ufamilia. Sema amina. Na kuna vijana wengine wanakuwa na uoga hata kumapproach binti. Anamuona kabisa huyu ndio anatakiwa nimuoe. Hawezi kusogea, hawezi kusema lolote. Haleluya, tuwapasue tusiwapasue. Haleluya, tuwapasue tusiwapasue. Sasa utaoaje na umri unaenda? Utagonga 40 hivi hivi hapa utulaumu. Wewe unataka ndio mimi nikuolee, nikuchagulie, nimueleze binti. Mimi ndio naenda kuoa. Haleluya. Haleluya. Roho ya uoga leo ing'oke kwenye maisha yako.
Itoke kabisa. Mungu wetu hakutuumbia roho ya woga, ametuumbia roho ya nguvu. Hebu malizia pale mstari wa 40.
Amina. Mstari wa 40. Akawaambia mkato, fungua sema, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia,
Alama ya kiulizo.
mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado.
Hamna imani bado? Hapo hapo, hapo hapo. Kwa sababu alivyoona wamechanganyikiwa na kuvurugikiwa, jambo la kwanza alipiga roho ya uoga, na kisha akazungumza habari ya imani, kwamba watu hawa hawana imani, hawana imani na Mungu anayemwabudu. Yaani mimi mwenyewe Yesu nipo ndani ya chombo, lakini kuna watu hawaamini ya kwamba tunaweza tukavuka ng'ambo upande wa pili. Hawaamini ya kwamba nipo nao, nimeshatenda miujiza mingi, viwete wametembea, vipofu wameona, wasioongea wameongea, marehemu wamefufuliwa. Lakini leo upepo unavuma, mtu anaogopa. Shetani amenaswa katika ibada ya leo, amekamatwa katika ibada ya leo. Aachie imani yako, aachie imani yako. Akawauliza, mbona mmekuwa waoga? Maana yake ni kitu cha kukikataa kabisa. Unapoona uoga umeingia, ujue pale mbele kuna tukio kubwa la ushindi kwako. Ndio maana ibilisi shetani anataka kukuchengesha, anataka kukutoa kwenye reli. Lakini kama ukisimama kwa imani, unaenda kushinda. Watu wengi wameshindwa kwenye interview. Ni mtu anayechapa kazi, anaweza kazi, lakini akiingia kwenye chumba cha interview wanampiga na pepo la woga, pepo la hofu, anashindwa kuongea, anashindwa hata kutaja jina lake. Watu wanabaki wanashangaa, huyu kweli ni msomi wa chuo kikuu? Wanaacha kukuajiri, wanaajiri takataka ingine yenye maneno mengi kama cherehani, lakini kumbe haijui kazi. Sema leo Yesu akurudishie nguvu, akurudishie kibali na imani. Sema amina. Sema ee Bwana Yesu, nakataa kumilikiwa na pepo la uoga kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu. Limekuachia, linaondoka. Ndio maana wanakuletea vitu vya ajabu ajabu kwenye ndoto. Tulishaomba kukataa roho za jini mahaba, tulishapangua na zilipanguliwa. Sasa wanakurudishia picha. Amen. Yaani mtu alishafunguliwa jini alipo, jini limeshapotea, lakini ibilisi anachofanya anachomeka flash, ana play matukio ya nyuma, matukio ya zamani. Unaanza kujiona kwamba jini limeniingilia, kumbe ni matukio ya zamani wameweka ili kukutisha na kukutoa kwenye imani ulionayo. Nasema hivi, ulishafunguliwa wewe. Simama na Mungu wako aliye hai. Simama kabisa na picha picha yoyote unayokuletea, sema nakataa mapicha ya kishetani kwa jina la Mungu aliye hai. Ile yote ni vitisho. Kuna watu tumewaombea walikuwa wanaingiliwa na majoka, walikuwa wanafuatiliwa na majoka. Leo hii bado akilala usingizini anaona kobra anamkata jicho,
Kobra anamkata jicho.
anasema yule kobra bado yupo kwani. Nataka nikwambie hayupo, anakuangalia tokea mbali, hawezi kukusogelea kwa sababu wewe ni mtu mwenye moto sasa hivi. Wewe ni mtu mwenye nguvu za Bwana sasa hivi. Wewe ni mtu mwenye mamlaka za Mungu aliye hai. Hauna spiritual fear, hauna roho yoyote ya kusambaratishwa kupitia fear yoyote ile. Na kutamkia anayekutumia hofu na mishale ya usiku haitakutisha, haitakubabaisha kwa jina la Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna watu hawawezi kuzima taa wakalala.
Amen. Na ukimsikia mtu anacheka sana ujue ndio yeye mwenyewe huyo.
Ndio mimi.
Yaani umeme ukikatika hivi TANESCO anawalaumu TANESCO kwa sababu ya maroho aliyowekewa ndani yake. Pia hawa TANESCO sijui nini. Wewe muda wa usiku kulala unataka taa ya nini?
Ya nini tao?
Unataka kusumbua TANESCO awashe majenereta kule na mitambo mikubwa kukumulikia tu wewe na unakoroma kama chatu.
Jamani.
Lala vizuri, fumba macho, sinzia. Sema amen.